Ayawi ayawi sasa yamekuwa kujisemea Mzaramo, kujisemea Mzaramo kidile mwali kivika, asiye na mwali basi we beba hata jiwe. Tulikuwa na mechi yetu ya Zanzibar dhidi ya Azam. Tuliwaambia kwamba Zanzibar ni tanuri dogo la moto, kwa Mkapa ni tanuri kubwa. Tuliwafanya vibaya Al Ahli Tripoli tukamaliza, lakini tukapata mechi nyingine ya karibu dhidi ya Azam kwenye ligi ya NBC, tukaenda Zanzibar pia tukawaadhibu vya kutosha. Sasa tumerejea, safari yetu imerudi jana, lakini leo timu imesafiri kuelekea Dodoma. Lakini mimi kama Mzaramo na mie hivi sasa muda wowote ule naweza kuwa safarini kuelekea Dodoma dhidi ya mchezo wetu na Dodoma Mji. Maneno yamekuwa mengi, shamla shamla zimekuwa nyingi za wanasimba. Safari hii matawi mengi yametoa magari kuelekea Zanzibar, lakini tunajua kabisa tunapokwenda kuna upinzani wa kutosha. Lakini niwaambie tu, Dodoma Jiji toka ameanzisha timu yake hajawahi kupata matokeo dhidi ya Simba kwenye uwanja wake. Alipata na timu zingine tu kubwa kubwa ambayo wapinzani wetu na wengine, lakini dhidi ya Simba kila tukiingia pale tunamgalauza. Pale ndo Mzaramo anasema usungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako utapata na itabu. Sasa hivi sasa tulipo, kwa kuwa tunahitaji kabisa kabisa ubingwa wa NBC msimu huu uo wetu. Na msimu huu kama tunavyosema wa ubaya ubwela. Ubaya ubwela ndo kwanza iko kwenye robo ya robo. Haijaanza kabisa kwa sababu tuna timu kubwa, timu mpya, wachezaji 75% ni wapya, lakini kocha hajakaa na wachezaji kwa muda mrefu, lakini kila tunapokwenda tunaona wachezaji wanazidi kuimarika, na mwalimu mwenyewe anasema hadi sasa hivi bado ndo kwanza wako kwenye 45%. Wakishafika 75% naamini kabisa hiyo sasa ubaya ubwela ndo utakuwa sasa unakaribia. Tumedhamiria kila yoyote atakayekuja kwenye ligi hii basi tutampa goli zile ambazo yeye atakazozitaka. Na toka tumeanza mechi tunamshukuru Mungu hatukuweza kupata matokeo ya goli 1-0, goli 2-1. Kila anayoingia tunamvua. Sasa sisi sasa hivi Simba tumekuwa kama ngariba, kujisemea babu yangu, kibichwa gobali, udumba muogo utegugwe. Watapanga foreni, kila atakayekuja basi atapata sunna yake. Kwa hiyo tunakwenda sasa, tunaenda kwa Dodoma Mji, najua tutamaliza, lakini kubwa kabisa tunaisubiri tarehe 19 tukaelezane sisi na wao nani mwamba. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, tuna mechi ziko dabo dabo, lakini ukimwangalia kocha anavyopanga kikosi, tuna kikosi kipana, anakuwa na rotation ya wachezaji. Umeona mstari wa mbele, unaona mwanzo alikuwa hamtumii Kibu, lakini sasa hivi umeona Kibu anaanza. Lakini ndani tumeenda Zanzibar, Fabrice Luamba Ngoma kampa nafasi ya mara ya kwanza kwanza kwenye kikosi cha kwanza, kafanya mambo makubwa sana sana. Mashabiki tumefurahishwa na hiyo, lakini ukiangalia nyuma pale unamuona Abdurazak Hamza anafanya kazi yake vizuri, lakini ukiangalia kulia kushoto mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo nina hakika sasa hivi kila atakayekuja kwenye NBC Premier League basi atapata goli zinazostahiki kabisa.
Bwana, kila msemaji anayesema Simba, anayesema kwamba akikutana na Simba lazima atainyosha, nyie mnamnyosha. Hii ni nini?
Utakiwi kuwazuia kusema, huu ni mpira na mdomo unakwenda kuchagisha mpira. Kwa hiyo akisema hivyo yeye ni yupo kwenye ugali wake, anasema atatunyosha. Nimemsikia msemaji wa Dodoma Jiji anasema kwamba pale wanapajua kwamba machinjioni kwa Simba. Sasa mimi nimeshangaa Simba toka acheze pale hapo machinjioni, kila tukienda sisi tunapata matokeo na tunapata matokeo mazuri kabisa. Hatumfungi moja, tunafunga mbili kwenda juu. Kwa hiyo ina maana yeye labda kaza usemaji juzi ndio maana ajui, anasema pale machinjioni. Wacha tuone, labda haijui Simba ilivyo. Unajua Simba kila anavyopata matokeo sasa hivi maneno yanazuka, timu hii haijakamilika, kuna wachezaji hakuna, lakini timu hiyo hiyo ikicheza na timu nyingine inapata matokeo. Kwa hiyo Simba tunavyokwenda, kwanza wana Simba tunafarijika sana, tunacheza mpira mzuri alafu tunapata na matokeo. Usiende kupata matokeo lakini mpira likawa bovu. Hii sio Simba hii ya sasa hivi ya Mo Dewji ambayo karudi sasa kutimiza hazima yake ile aloitaka kwamba Simba iwe klabu bora kwenye vilabu vikubwa barani Afrika. Kwa hiyo Mo kasharudi na anafanya usajili kweli.
Kweli umemwona Mpanzu tayari tushatia kapuni, lakini bado tunanyemelea wengine. Kuna mtu kutoka hapa hapa Tanzania anapiga mpira sana, nafasi yake namba 10 anacheza, basi naye tutamsubiria dirisha dogo naye tuchukue, lakini pia bado tutaendelea na Magua. Kwa hiyo Mo anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo hao wanaosema atoki mtu, sisi tutakwenda, Simba yetu ilipo na sisi tupo. Kwa hiyo tutaenda kushuhudia hao wasemaji wanaosema pale atoki mtu.
Mkitoka Dodoma mnakutana na Dodoma Jiji, baada ya Dodoma Jiji mnakutana na watani wenu uwanja wa KMC pale pale. Ndio machinjio mapya ya Simba sasa pale KMC.
Mechi ya watani pale hamna watu watakufa, kwa sababu Simba tunavocheza sisi mechi zetu pale pale na timu ya kawaida tu, ule uwanja ikifika saa 10 unafungwa, hakuna tena kuingia. Hii mechi ya kawaida. Sasa ya ligi ukiweka pale watu watakufa. Hata ukiweka kiingilio laki watu wanaweza kuzitoa hizo laki na pakajazwa. Na ukifikiria wao pia wanao watu pamoja, hawatuwezi sisi, wanao watu na sisi tukiunganisha itakuwa hapatoshi. Nadhani mechi inayokuja ni ya Coast. Ratiba niliyoiona, mechi inayokuja ni ya Coast.
Baada ya kocha watani.
Baada ya Coast ndo watani. Sasa Coast nimesikia aidha sijui Arusha aidha Chamazi, nadhani analukaluka. Analukaluka kama kuruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Kwa hiyo atakapotua hapo hapo sisi tutamfuata. Akitupeleka Zanzibar kama wenzake waliosema Zanzibar kwao tutakwenda, na akiweka pale hivyo. Sasa tunakwenda kwenye hiyo Coast, tukimaliza watani. Tunataka sasa na watani wajiandae kabisa, maana msimu huu wa Ubaya Ubwela ndo muda sasa wa viongozi wa bodi ya ligi kutukanwa, viongozi wa TFF kutukanwa, kuonekana hawa wabaya, hawa Simba, kwa sababu umeona kabisa Simba tunashinda, lakini kila siku kuna na maneno, mara sijui refa offside, mara sijui nini na nini. Huu ndo unakwenda sasa Ubaya Ubwela unawaingia vya kutosha kabisa. Kwa hiyo tumejipanga, huyo anayofuata kokote atakapotutupa sie tupo, lakini sidhani kama anaweza kututupa KMC.
Huyo Captain Nucho Mtumbadi mwenye rasta. Wachezaji wa rasta wenye rasta Simba wana balaa. Sasa Captain Nucho anaonekana na balaa zaidi. Kuna zile sambusa alizipiga nikakuona jukwani kama Captain Nucho mzungumziaje?
Bwana yule alipokuja alikuwa na ndoto nyingi za kuchezea Simba. Lakini zikafifia fifia zikafifia, lakini sasa hivi amekuja. Kwa hiyo anapokuja pia nimwambie tu ajikaze, kwa sababu pale ndani kila anayopata nafasi anafanya makubwa. Yusuf Kagoma kapata nafasi mara mbili tu, alivyovifanya ni vitu vikubwa sana. Lakini umemuona Fabrice Luamba Ngoma kapata nafasi Zanzibar, kafanya mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo yeye sasa hivi naona na yeye apambane, ila hali tu ahakikishe kwamba anaweza kuidhibiti ile namba yake ambayo muda wote anaweza akaanza au akaingia kwa mapema, na sio kukaa kusubiria mpaka mpira uishe acheze mechi nyingine. Kwa hiyo kwa Simba kikosi chetu ni kipana, balaa analo kubwa, mashabiki wanampenda, anafanya vitu vizuri, lakini aendelee kujikaza kwa sababu Simba sasa hivi kila mchezaji alopangwa anapata namba.
Wanalalamika mshaanza kufunga magoli ya offside ya kweli yani.
Hayo wanayolalamika wao, lakini sisi wao wanavyofunga moja bila na pila likiwa bovu kwao, lakini na goli unaambiwa offside, goli lingine kipa linampita mgongoni, kwenye mgongo wazi tunaosema, si hatusemi, lakini tunaona. Sasa kama wanalalamika, ukiona mtu analalamika sana hata vitu vipyo, ni ndo mwisho wa nani yake, wa ufalme wake,
Kwa hiyo nataka niambie kwamba sasa hivi bingwa ni mnyama.
bila wasiwasi. Ndio maana unaona dalili ya mvua mawingu. Kila tunapokwenda, ikiwa kuna zawadi hii tunabeba sisi, hii tunabeba sisi. Kocha tayari kashachukua mara mbili mfululizo, lakini umemuona Chaza huwa kashachukua mara mbili. Ina maana kila tunapokwenda goalkeeper atachukua nani, kana kwamba wao hawapo.
Nilimwona Try Again na Faisal Zanzibar. Lakini anamuuliza vipi? Tuje tena?
Faisal atavaa jezi nyekundu, hilo wala halina tia. Yeye mwenyewe kwanza anataka kuvaa. Unajua timu aliyokuwepo nayo haina ushindani. Mchezaji kama yule mahiri, mchezaji mzuri, anayojua kufanya vitu vikubwa nje ya 18, akikaa na mguu wake vizuri uko mita 3 anakung'uta, lakini ukikaa umemfuata ovyo, umechukua chenga za mauzi, anapiga sambusa anaondoka. Simba tunamhitaji na naamini na yeye anahitaji kucheza klabu kubwa ili mradi afike na maendeleo. Kwa hiyo bila shaka tunaangalia hadi msimu ujao Faisal Salum atakuwa kwenye jezi nyekundu.
Lakini yeye alisema kwamba yeye na JSM hana shida, kama JSM akimhitaji anarudi nyumbani.
Hiyo si maneno sasa aseme arudi na yule karia yake mpira. Kule alishakula sana ugali na sukari, wali na sukari.
Anajua sasa anataka kuja kupiga biriani mandi, aje kula pilau, nyama utafuti, ukimega tonge shimo litakapokuwepo nyama inadondoka. We aende tena kula ugali na bamia, ugali na kiliusungu, ugali na kisukari, haiwezekani. Yeye hiyo kasema kwa kweli karia yake ni mpira, hawezi kukaa akasema kwamba huku siwezi. Kwa hiyo na maana akisema hiyo wala haina shida, lakini nakuhakikishia tu Faisal anaitaka jezi nyekundu na ataivaa. Asante sana. Niwaambie tu mashabiki wa Simba wengine wanaondoka leo usiku. Mungu awajalie wafike salama, lakini na mimi naondoka muda huu nifike salama inshallah, na kesho tupate matokeo. Wana Simba wote dua letu liwe moja, fanya juu chini kinachowezekana kuiombea Simba ipate ushindi, basi fanya, usingoje mtu mwenzio afanye. Simba nguvu moja.